Siri, siri nzito.
Yaani namaanisha kuna siri nzito sana imejificha katikati yetu na sisi wote tunashindwa kuelewa.
Sasa hapo umekuja kwangu. Hapo umekuja kwenye upande wangu. Unaona mimi sio mzee. Mimi sio mzee kabisa, sio mzee. Na kama unakumbuka vizuri, siku ya kwanza umekuja hapa, umeitwa mzazi wako hapa, mimi nilikuwa naonekana bonge bonge. Na sura yangu ina nuru imeng'aa hivi. Umeelewa sijui. Lakini sasa hivi nakonda, nakuwa mrefu tu. Sababu ya mambo yaliyojaa ndani ya moyo wangu, kuna vitu vinauma, yani ni kama dunia hivi na mbingu vinashikana, vinakandamiza, vinabanua, vinakandamiza, vinabanua. Unaweza ukajikuta umefanya jambo ambalo katika akili yako kuwahi kulipanga hapo kabla. Lakini ndio hivyo tunaishi tu. Tunaishi tu.
Sawa, lakini kwa ulivyoongea hapo unaonekana ni mtu mwenye jazba na maongezi yako yamenifanya nikuone ni mtu ambaye unaweza kufanya kitu cha ajabu muda wowote na saa yoyote.
Na ndivyo kama ulivyosema.
Ila nikwambie kitu kimoja, bora kunywa uji na mafenesi kwenye amani kuliko kula chipsi ya vitani.
Usiniambie kama unaacha kazi.
Hapana, siwezi kuacha kazi, ila yajayo yanafurahisha. Ngoja tuone bwana, mimi niko ndani.
Asiye hili ana lile. Asiye hili ana lile. Ipo siku na siku itafika. Lazima kitu kitokee.
Lia mwanangu, lia, lia mwanangu, mama yako anakusikia. Lia mwanangu, mwanangu lia.
Nipe mtoto wangu. Nipe mtoto wangu. Nipatie huyo mtoto. Usijifanye unachokifanya ukijui. Nipe mtoto.
Hivi Haji, huyu mtoto ni wa kwako peke yako au wa kwetu sote?
Tena unyamazie hapo hapo, shika dabu yako. Mtoto wako yuko kule ulikompelekeza. Huyo ni mtoto wangu mimi, ninaye uchungu naye, ninayejua atakula nini, atakuwaje na maisha yake ya baadaye. Ni mimi ndio ninajua. Nipe mtoto. Nisikilize, usijifanye wewe mjinga. Sikiliza, nisikilize vizuri. Nina uchungu unaotokota katika damu yangu na moyo wangu kuliko chochote. Utanilazimisha kufanya kitu ambacho baadaye itakuja kuwa fedhea kwako au na kwenye ulimwengu. Nitakufanyia kitu kibaya kuhusu mtoto. Sitaki mchezo, sitaki ziada mtoto wangu. Nipe mtoto wangu mmoja. Nipe mtoto wangu.
Siri, siri nzito. Siri, siri nzito.
Baba. Bamkwe. Samahani, njoo mara moja sio.
Mimi bwana, kwa mambo ya ufundi mwenzako siambui, kwa sababu nina historia na mambo ya magari katika upande wa kifamilia.
Ndio.
Mimi marehemu babu yangu mzee Nzunda hakupenda hata mtu mmoja katika ukoo wetu anunue gari, kwa sababu kuna historia huko, kuna mwanaye alimpiga afu akadandia gari akakimbia.
Ndio. Kwa nini? Haya tayari. Sasa baba hapa. Hii gari ina shida kidogo. Naona babangu kama tuna mikosi. Ni yangu nzuri.
Basi mzee Nzunda hadi leo ananiandama magari, hapendi huyo bwana, hapendi kabisa mambo ya magari. Imeharibika ina maana
Haiwaki. Na ni yangu nzuri kupeleke babangu.
ndio ilikuwa raha.
Lakini haijaribika kitu.
Imeharibika nini?
Hii umeona hii? Hiyo kwa kwenye gari ni kama kifua cha binadamu.
Ndio inameza siri.
Ina meza siri nzito.
Acha bwana. Ni nini inaitwa kitaalamu?
Hii kitaalamu inaitwa turbo.
Turbo inahifadhi siri.
Siri nzito.
Siri nzito.
Kwenye kifua. Hiki ni kifua cha gari. Sasa hapa kunaonekana kuna shida kidogo.
Aha.
Ndio maana kama hata binadamu akiwa na kifua labda pneumonia kinabana.
Aha. Ah.
Hawezi kupumua vizuri.
Kwa hiyo ina maana gari ni kama binadamu.
Ni binadamu kabisa. Wazungu wametengeneza vitu vya binadamu wameweka humu.
Mfumo wa maji nayo inatumia maji.
Hii hapa rejeta ndio inakuja.
Chakula.
Chakula sasa tunashumu kama ndio yale mafuta yanawekwa kule. Kwenye tenki.
Aha. Lakini kuna uwezekano amekosea kitu kimoja tu, gari haina roho mbaya kama binadamu.
Roho mbaya? Baba, hii ina roho mbaya sana kuliko binadamu. Hii ikiamua kukua na kuwa dakika sifuri tu.
Hata wewe ulioinunua.
Alitengeneza gari imemua.
Sawa, sasa ndugu yangu, kuna kitu muangalie sana yule baba Chandimu.
Kwa nini unazungumzia hivyo babangu?
Nilikuwa nataka tuongelee nje ya hapa nyumbani. Lakini nimeona tukae tuzungumze, muangalie vizuri baba Chandimu katika utaratibu wa zawadi zako. Yule hana roho ya utu. Yupo kwa ajili ya kukuchuma, kukuchuna.
Sasa baba, hapo unanifikirisha kidogo, kwa sababu yule baba Chandimu ndio kwanza tumekutana naye hapa. Hamfahamiani. Sasa unawezaje kumjua mtu roho zake?
Mimi ndani ya masaa 24, katika masaa 5 yananitosha kabisa kumjua binadamu roho yako.
Naam.
Muda niliokaa hapa tu nimeona tu baba una roho nzuri, mapungufu madogo madogo.
Ndio. Ya sasa nilikuwa ni pia mapungufu ili nijirekebishe babangu. Hebu yani ikoje babangu?
Roho yako nzuri, yani imepitiliza.
Yani sasa
Ndio mapungufu yako, yani una roho nzuri yani ya kupitiliza. Kwa sababu wewe mtu tu afanye kazi za ndani, baba yake mnunulie gari sio kirikuu. Huoni kwamba hiyo ni roho ya ajabu? Hamna mwenye roho hiyo.
baba, leo nikwambie kitu kimoja kwanza.
Kuna watu wanafanya kazi huko kuna makampuni makubwa makubwa, hawapewi sensi 5 tunajua.
Baba, nikwambie sawa, nikwambie kitu kimoja kwa sababu mimi naishi sana katika misingi ya dini na siku zote naishi sana katika kutoa.
Hawapewi zawadi wazazi wao.
Ukitoa Mwenyezi Mungu anakuongezea pia. Kuna ubaya kama labda mtu ukatoa zawadi, ukatoa kwa moyo mmoja, Mwenyezi Mungu anakupa zaidi ya ile pale.
Mungu anakuambia ujikune unapopaweza.
Ndio.
Sasa wewe gari yako mbovu, unataka kumnunulia mtu gari nzima.
Hapana, hii sio shida kubwa sana.
Nipeleke basi kama nzima. Hii si mbovu, unakataa nini?
Subiri baba. Subiri.
Hizo sababu za kinafiki. Hii gari tu hapa ilipo mbovu. Haya, leo hii unataka kutoa gari nzima mpya. Mungu anasema jikune unapoweza.
Weza.
Ukizidisha hapa. Yaani umeona hapa, ukataka huu mkono ufike kwenye wowowo, unapata dhambi kwa sababu itabidi uite mtu akukune wowowo. Sasa hujaingia katika mfumo hapo.
Baba nataka mimi nipate sekenene bure ndugu yangu.
Sio sekenene, cheka vinavyokuchekesha, cheka mwanangu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Sasa babangu, mimi nitafanyia kazi hiyo, lakini sasa hii kukupeleka imekuwa ngumu kidogo, ila nataka
Wewe nisaidie hiyo pesa nikapande daladala hapo ni wahi saizi, mbona gari nyingi hata giza lijengia.
baba, huwezi kupanda daladala, mimi nipo. Ninachokifanya mimi na rafiki yangu mmoja na bajaji, nataka nipige simu aje hapa ili wewe sasa
Bajaji bei gani mpaka Majoe?
Majoe bajaji hapa almost shilingi 25,000 20,000.
Sasa kati daladala 700. Hiyo nyingine sinansaidia mzee mwenzangu.
Baba nataka uwai bwana, mimi naijua hiyo.
Na wai nini inanisaidia? Wewe nipe tu hiyo 30,000. Ma hapo tatu 27 afu usiokoti.
Tulia.
Au kuna chochote ndugu yangu?
Tulia baba, yeah.
Chochote kipo? Ha?
Hey.
Aiti ngoja kwanza. Wewe ngoja kwanza sijamaliza maongezi bana. Ngoja ngoja tunakupigia. Kuna chochote kaka?
Haya, tuingie kwenye gari ngumi. Babangu, wewe umenikadia hii.
Hayo mmekabia koni.
Nisikilize vizuri afu nielewe. Unamwona huyu mtoto? Kuanzia leo hii mchana huu umemshika, lakini ndio itakuwa mshiko wako wa mwisho. Usije kuona umemshika huyu mtoto. Ukome tena ukomae. Usije ukajaribu kumuomba kwa staili yoyote ile. Umuone kama jicho lako vile litatoboka kwa kumshika huyu mtoto. Ukijisaulisha, ukinikosea, nitakutoboa toboa.
E Mwenyezi Mungu, zidisha kujaza gesi kwenye kompresa ya kifriji changu, maana siku kompresa ya kifriji changu cha kwenye moyo wangu ikiisha gesi, naona kabisa ninavyokwenda kuzitoa hizi siri. Nyumba ina siri, alafu ina siri nzito sana.
Siri, siri nzito. Siri, siri nzito. Kuna mengine atasema na mengine hatosema, ndo asili ya binadamu akijikaza inauma. O, shetani la pesa limembadilisha.